Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV, usisite kusubscribe kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, lakini pia toa maoni yako juu ya hiki ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina, na kwa sasa tuelekee pale kwenye kata ya Kwashemshi, ni katika kijiji cha Mgila. Baadhi ya wakazi wa vijiji vya Mgila na Makumba vilivyopo halmashauri ya wilaya ya Korogwe mkoani Tanga wanatarajia kunufaika na zoezi la utoaji wa hati miliki za kimila 1200 baada ya kukamilika mchakato wa mpango wa matumizi ya ardhi katika maeneo yao. Hayo yamesemwa na Bwana Amos Mpuga, mkuu wa kanda ya Kaskazini, Tume ya Taifa ya Mipango na Matumizi ya Ardhi, alipokuwa katika kijiji cha Mgila kwenye maandalizi ya zoezi la upimaji wa ardhi na kutoa hati, ambapo ameongeza kuwa wanatoa hati hizo kwa vijiji vichache kama mfano ili kujenga uwezo kwa halmashauri iendelee pale walipoishia.
Kwa wilaya ya Korogwe tumeandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwenye vijiji kama 51 hivi. Kimojawapo kikiwa hiki kijiji cha Mgila. Kwa hiyo kwa awamu hii ya kutoa hati miliki za kimila tunafanya kwenye vijiji viwili, kijiji cha Makumba na kijiji cha Mgila. Kwa hiyo lengo la mradi huu ni kutoa hati 600 kwa kila kijiji. Tunatoa kama mfano kwa vijiji vichache kwa sababu tunafanya kulingana na bajeti iliyokuwepo. Kwa hiyo tunapotoa kama mfano tunajenga uwezo kwa halmashauri ya wilaya ili waendelee pale ambapo pamebakia.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Mgila akiwemo Bi Sayuna Mambo na Bwana Mussa Shehoza wamesema awali waliteseka na changamoto ya kudhulumiana ardhi, lakini upatikanaji wa hati utamaliza tatizo hilo na kuwapa fursa mbalimbali.
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kutuletea ujio huu wa kiheshima. Ujio huu umeleta mafanikio katika jamii yote ya Mgila. Wanamgila wamepokea, na tunaomba basi katika viwango vilivyotajwa kwamba ni viwango vya watu 600 watakaomilikishwa, basi naomba waongezeke, wasiishie hao, kwa sababu tumependa na kwa kupitia mpango huu wakina mama pia tutapata fursa ya kupata hata pa kuombea mikopo tunapohitaji mikopo. Pia lingine, kwa mpango huo tutajua hati miliki ya viwanja vyetu, kuweza kuvimiliki pasipo mgogoro.
Nimshukuru vema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kwa muda wake sasa hivi ndio tunaona mafanikio ya kukumbukwa sisi huku vijijini. Ni wazi kwamba vijijini tulikuwa tunateseka sana kwenye hii hali ya kudhulumiana ardhi, huyu ni nani, huyu ni nani, uko wapi. Lakini kwa fursa hii mimi binafsi na wakazi wenzangu wa kijiji hiki cha Mgila nahisi kama kuna eneo tumekombolewa na serikali.
Naye afisa mipango miji na vijiji halmashauri ya wilaya ya Korogwe Bwana Werema Mkono amesema kwa mwaka huu vijiji 16 vimeandaliwa mpango wa matumizi ya ardhi, huku mwenyekiti wa kijiji cha Mgila Bwana Hashim Yambi mbali na kunufaika na hati 600 pia ameiomba serikali kuwaongezea zingine.
Ambapo kwa mwaka huu tumepata fursa ya kuandalia vijiji 16. Lakini mwaka 2023 pia tulipata hiyo huduma ya kuandaliwa mipango ya vijiji 16, ambapo katika vijiji 16 vilivyoandaliwa mwaka 2023 ndio ambapo tumepata fursa ya kuja kupima maeneo kwa ajili ya kutoa hatimiliki za kimila. Kwa sasa hivi tumepata vijiji viwili ambavyo kimoja kipo kata kwa Shemshi na kijiji kingine kiko kwenye kata ya Makumba. Kwa hiyo wananchi wanaenda kunufaika kupata hati 1200 kwa ujumla wake, kwa maana kwamba kila kijiji tunapata kupima hati na kumilikisha viwanja katika maeneo ya makazi 600,000, kwa ujumla tunapata 1200.
Kwa siku ya leo tayari tumeelekea zoezi la kupata vitambulisho vya hati miliki ya kimila. Tutazidi kuhamasishana na kila mtu tuhakikishe amepata hati miliki Hii ambayo tayari tumepewa semina kwamba inaenda kuanza hivi karibuni. Bali ninamwombea Rais Samia Suluhu Hassan, baada ya neno la kusema watu 600 ndio watapimiwa, basi naombea iwe zaidi ya hapo ikiwezekana kwa hapa mbele tunapoenda napo, ili changamoto hizi ambazo zimelenga kutatua migogoro ziishe kabisa.
Zoezi hilo la upimaji wa ardhi kwa ajili ya kutoa hati katika kijiji cha Mgila litafanyika mwishoni mwa juma hili Julai 13, 2025.